Simba kuna namna fulani ambavyo tumeona baada ya mechi takriban 4 kuanzia mechi ya APR wakaja kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, michezo miwili ambao wamecheza. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Young Africans watani wao, lakini mchezo wa pili wakacheza dhidi ya Coastal Union na mchezo wa tatu wamecheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo jana ambao wamecheza. So far ukiangalia kuanzia mchezo wa kwanza wa tamasha lao mpaka mchezo wa jana, kuna kitu fulani ambacho unaweza kukiona cha kiufundi ndani ya Simba kimeanza kuonekana hivi sasa. Kwanza ni wachezaji kuanza kuzoeana wao kwa wao, kwa sababu ili mchezaji aweze kuperform vizuri yapo mambo mengi sana ambayo anapaswa kuiadapt. Si kila mchezaji ambaye anaweza akaja mara ya kwanza katika ligi nyingine, wachezaji wengine, mfumo wa style of play nyingine, kocha mwingine. Hivyo utulivu kwanza kichwani kwa wachezaji inatakiwa sana, mchezaji awe mtulivu, kisha baada ya kupata utulivu inawezekana akafanya jambo lile ambalo pengine ni kipaji chake ama pengine anakamilisha kile ambacho kocha wake anahitaji. So kwa Simba kwa hivi sasa ukiangalia jinsi ambavyo inacheza, kuna confidence fulani ambayo kwa hivi sasa inaonekana kwa wachezaji, yeye mwenyewe individual performance ya kwake yeye binafsi. Na so far kocha Fadlu Davids ni mwalimu mpya ambaye ameikuta Simba almost wachezaji 90% ni wachezaji wageni. Tunazungumza wachezaji wa Simba wa kigeni ambao wamesalia ndani ya kikosi cha Simba mpaka hivi sasa, ambao walikuwepo katika msimu uliopita ni wachezaji watatu pekee, ambao hapo unamtaja Ayub Lakred ambaye anasumbuliwa na majeraha kwa hivi sasa, lakini unamtaja Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Fred Michael Fungafunga. Hawa ni wachezaji wa kigeni katika wale 12 ambao walisajiliwa katika msimu uliopita. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa na hawa wachezaji wa kigeni wamekuja kwa ajili ya kuifanya Simba itwae mataji. Sasa kama ni hivyo, maana yake na hawa wachezaji sivyo bahati, kila mchezaji ametoka katika timu nyingine, katika ligi nyingine. Hakuna mchezaji hata mmoja ambao wametoka katika ligi moja ukasema labda watakuwa na muunganiko kiasi fulani. Kwa kocha mwenyewe anahitaji first 11 yake, na kwa siku za hivi karibuni tumeona amekuwa na uumini center back wakati Abdulrazaki Hamza anafanya kazi nzuri sana pamoja na Che Malone Fondoh. Hii ni kwa sababu ya kile ambacho ameonekana Chamou Karaboue. Ubora wake unadhihirika pale inapokuwa 1v1, yani open, mshambuliaji anapokuja anapaswa kumzuia kabla hajamvuka, aidha mpira upite mshambuliaji abaki ama mshambuliaji apite mpira ubaki, lakini akipewa mgongo na mshambuliaji maana yake kwenye spidi anakuwa hayuko vizuri sana kwenye spidi, kitu ambacho Fadlu ameona Abdulrazaki Hamza ni mzuri sana kufanya tackling, lakini hata kupiga stopa kwa maana ya kumzuia mshambuliaji anapokuja, lakini hata akipitwa pia mpira na mshambuliaji ukampita, yeye mwenyewe ana speed ya kuweza kufanya recovery ya lile eneo ambalo amefanya mistake. Kwa hiyo katika eneo jingine ambalo Simba wana weakness nalo ama wana shida kubwa ni katika eneo la playmaker, eneo ambalo anacheza Jean Charles Ahoua. Mara nyingi tunamlaumu sana Mukwala, mashabiki wanamlaumu sana Mukwala, lakini Steven Mukwala Dese kimsingi anapaswa kupata huduma ambayo imetukuka kweli kweli, huduma ambayo inatarajiwa kutoka kwa wale viungo wa chini. Viungo wa chini inamaanisha Edwin Balua, Joshua Mutale kwa maana namba 7 na namba 11, lakini katikati kama namba 10 Jean Charles Ahoua ambao kwa siku za hivi karibuni ameonekana akiaminiwa hivyo. Eneo la ushambuliaji la Simba kwa hivi sasa ni kama linatabirika, ambapo unakuwa una wale watu wanne wa juu, Edwin Balua, Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Mutale, lakini target man akisimama kama Steven Mukwala Dese. Sasa ili Mukwala afanye kazi yake kwa uzuri, ili akutwe katika yale maeneo ambayo anapaswa kuwepo, ni lazima hao viungo nyuma ya mshambuliaji wawe na ufanisi wa hali ya juu. Kitu ambacho anakimiss Jean Charles Ahoua ni kukosa utulivu. Utulivu wake kuna namna fulani ambavyo anachelewa sana kuingia mchezoni, matukio mengi sana anampita, lakini pia kupoteza kwake mpira kunakuwa ni kwa haraka zaidi, alafu muda mwingi anatamani yeye kushuti, kufunga, kitu ambacho playmaker kama playmaker, kiungo mchezeshaji anapaswa kuwa na utulivu wa hali ya juu sana, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye amebeba maono ya lile eneo zima la ushambuliaji. So ni Fadlu Davids ambaye ana kazi kubwa sana kuhakikisha anamtrain vizuri sana na kumfanya ajihisi kama yuko nyumbani, ajifanya kama yuko ligi Ivory Coast, ajifanye kama yuko kwenye klabu yao ambaye Amekuja akiwa na historia kubwa sana kufunga magoli ya kutosha 12 na asisti zake kadhaa. So far ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri ambaye amejiunga na Simba, lakini utulivu ni kitu ambacho kinahitajika kwa upande wake. Lakini kitu kizuri kwa mashabiki wa Simba ni kuona si tu kwa first 11 inayoanza ndo kuna wachezaji bora, lakini hata wale ambao wanaanza katika bench ni wachezaji wazuri sana. Angalia Simba walienda half time wakiwa na uongozi wa goli 1-0 dhidi ya Tabora, lakini walivyorejea substitutions zimefanyika. Kibu Dennis ameingia, Awesu Ali Awesu fundi ameingia, lakini pia akaingia Augustine Okejepha na Simba ikapata magoli 3-0. Kwa hiyo hata katika benchi Simba sasa hivi imekuwa na upana wa hicho kikosi. Angalia Awesu Awesu anaingia uwanjani anaenda kusababisha goli lingine, I mean goli la tatu kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kwa hiyo tofauti wa Simba hii na ile Simba iliyopita kwenye wachezaji wanaoanza na katika benchi hakuna utofauti mkubwa sana. Siku kama ya jana mtu kama Sambade Yusuf Kagoma hajapata nafasi ya kucheza, mtu kama Fabrice Luamba Ngoma hajapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni matumaini makubwa sana kwa wanasimba. Cha msingi cha kufanya waendelee kuipa timu, waendelee kuiondolea, tunasema waendelee kuiondolea pressure. Wamepata ushindi wa goli 3 dhidi ya timu ambayo kimsingi wangeifunga hata magoli 5, hata magoli 6, lakini kilichopatikana ndicho ambacho kimepatikana. Wanapaswa kutambua timu yao ni mpya, inajijenga upya, na baadhi ya mechi itaperform kwa level ya juu, baadhi ya mechi itaperform kwa tempo ya chini, ni kulingana na kikosi hicho kutokuwa na muunganiko sahihi. Lakini mpaka kufika mechi ya 5 ya 6 ya ligi, maana yake tutaiona Simba yenye ushindani ule ambao unatakiwa. Hiyo ni kwa upande wa kikosi cha Simba. Lakini tuiangalie Young Africans na yenyewe ilishuka dimbani dhidi ya Vital O ya Burundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambao kimsingi Yanga walikuwa ugenini kwa maana ya ile kanuni walikuwa ugenini, lakini kiuhalisia walikuwa nyumbani kwa sababu Vital O ya Burundi kwenye viwanja ambavyo vinaruhusiwa na CAF, kiwanja cha nchi nzima ya Burundi hamna kiwanja ambacho kinaweza kikachezwa mechi ya michuano ya CAF. Hivyo wakawa wameamua kucheza mechi zote katika dimba la Azam Complex, kwa maana wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Na yalizungumzwa mengi sana na msemaji Bukuti, msemaji wa Vital O, kwamba Yanga wasifikiri Vital O ni Azam wala ni Simba, wao wataenda kuitoa Young Africans, na tumeona kitu ambacho kilifanyika. Lakini maswali na majibu ya mashabiki vijiweni huko maeneo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii pamechafuka, ni kwamba kipindi cha kwanza Yanga alikuwa na uwezekano wa kupata magoli zaidi ya goli moja ambalo alilipata, lakini to me jinsi ambavyo nilimtazama ule mchezo kiufundi, aina ya kikosi ambacho Miguel Gamondi alikichagua ndicho ambacho kilisababisha matokeo yao ya namna ile. Yanga wakiwa na mpira huwa ni bora sana, high pressing wanaitumikia kwa ufasaha sana, na Gamondi ameonekana kuwa ni muumini wa high pressing. Pale mchezaji anapopoteza mpira katika eneo la mpinzani, kwa maana kama wewe ni mshambuliaji umepoteza mpira, wewe mwenyewe unapaswa kugeuka kuwa mkabaji, lakini kila mchezaji anapaswa kukaba katika eneo lake, kukaa katika njia. Mnachukua muda gani kunyang'anya mpira baada ya nyie kupoteza pasi? Hiyo ni kitu ambacho Gamondi amekuwa muumini sana kufanya hivyo, na wachezaji wake kuna namna fulani ambavyo wamekuwa wakiutendea haki huo mfumo. Lakini siku ya juzi kwenye mchezo dhidi ya Vital O tumeona eneo la ushambuliaji Mudathir Yahaya pamoja na Clatous Chama, Stephane Aziz Ki, lakini akiwemo na Prince Dube na Max Nzengeli. Sasa kimsingi bila mpira Chama ni mzigo, no doubt, tangu akiwa Simba. Bila mpira Stephane Aziz Ki ni mzigo, no doubt. Ni misimu kadhaa tumemshuhudia akiwa ASEC Mimosas, akiwa na kikosi cha Young Africans. Bila mzigo Stephane Aziz Ki pia akabi. Sasa kama Gamondi ni muumini wa high pressing, alafu umekwenda na wachezaji wawili ambao wao si waumini wa high pressing, manake ile mbinu automatically inaenda kufeli, ile mbinu automatically haitaenda kutimia pale endapo mnakuwa out of possession. Kwa hiyo Kipindi cha pili Gamondi aliliona hilo na akaweza kumtoa Max Nzengeli ambao kimsingi alionekana kama amepiga kazi kubwa sana, kwa sababu katika nyuma ya mshambuliaji Prince Dube akiwa mbele, nyuma ya mshambuliaji manake Stephane Aziz Ki walikuwa na rotate yeye pamoja na Chama, mmoja anaenda nje, mmoja anaingia ndani, mmoja anaenda nje, mmoja anaingia ndani, na zile running sasa akawa anafanya Max pia Nzengeli pekee yake, kitu ambacho alitumia energy kubwa sana first half. Kipindi cha pili akatolewa akaingia Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ameenda kutathiri ama kutafsiri vizuri sana kitu ambacho Gamondi alikuwa akikihitaji muda mwingi. Unaona wale Vital'O walikaa nyuma, yani bila mpira walikuwa na idadi kubwa sana ya watu nyuma. Sasa na Yanga, moja kati ya mapungufu ambao wako nayo ni wakikutana na timu ambayo iko low block, timu ambayo iko iko nyuma ya mpira, yani iko low block, iko chini zaidi, Yanga wanapata shida sana kuifungua. Sasa Gamondi kuna namna fulani ambavyo unaweza ukasema amepata solution ama njia sahihi ya kuweza kuifungua safu ya timu ambayo imekaa nyuma, kwa maana ya kuweza kumchukua Pacome Zouzoua, kwa sababu Pacome ni mchezaji ambaye anaweza akadribble mpira katikati ya uwanja kukiwa kuna watu, msitu wa watu wengi, hivyo unamfanya wachezaji wa opponent wawe na tight marking ya hali ya juu zaidi ya mchezaji mmoja wawili. Sasa Pacome katika eneo la mpinzani akikabwa na watu watatu wawili, maana yake kuna half space ambazo zitatengenezwa na kina Azizi, kina Musonda, kina na wachezaji wengine wanaweza wakapata penetration pass na wakaweza kupata magoli ya kawaida. Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi jinsi ambavyo tumeona bado kuna kazi kubwa sana kwa Gamondi ya kufanya ili kumchezesha Chama pamoja na Azizi uwanjani. Isipokuwa Chama akicheza na hao wengine, maana Pacome, Duke Abuya na wachezaji wengine inawezekana, lakini Azizi pia na hao wengine inawezekana, lakini Azizi na Chama kuna kitu fulani ambacho kina miss kwa ile high intensity, labda wao wanaumiliki mchezo wa kiasi hicho, lakini mpaka kwa jinsi ambavyo tulitazama mchezo siku ya juzi ni kwamba Azizi na Chama bado wanakuwa ni mzigo timu inapokuwa haina mpira. Azam FC tumeiona katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya APR siku ya jana, walicheza vizuri kiuhalisia, lakini walikuwa na uwezekano kushinda magoli zaidi ya yale ambao wamepata. Walitengeneza nafasi kadha kadha, lakini kitu ambacho kiliwahukumu ni uzoefu kwenye hii michuano. APR wana uzoefu na hii michuano ni kwa sababu mara kwa mara wao ni mabingwa wa Rwanda, na moja kati ya kanuni ambazo zinaifanya timu ikashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ni kuwa bingwa wa ligi yako. Sasa kama wewe ni bingwa wa ligi yako, mara nyingi utaenda kushiriki mara nyingi sana, haijalishi kwenye ligi yako wewe una compare na nani, yani wale watu ambao unacheza nao wako na namna gani, lakini cha msingi wewe unakuwa bingwa wa ligi yako, maana yake kuna namna fulani ambavyo unakuwa ni favorite kwenye michezo yako ya michuano ya Afrika, unakuwa una uzoefu. Kwa hiyo APR na wao walitengeneza nafasi kadha kadha na tumewaona pia wakicheza dhidi ya walicheza dhidi ya Simba kwenye tamasha, lakini pia kwenye michuano ya Kagame walicheza vizuri sana, wakatolewa kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo hakukuwa na mazingira ya kiugeni kwao, kiwanja cha Chamazi wamekitumia sana kile. Kwa hiyo ni matumaini ya kwetu sisi Azam FC anaweza akaenda akapata walau goli moja katika uwanja wa ugenini, kisha kwa sababu Afrika bado tuna ule utamaduni wa goli la ugenini, matumaini yapo ya Azam FC kusonga mbele, lakini Azam pia wanapaswa kubadilika sana, kwa sababu kwa staili ya game ambayo walicheza jana, yapo makosa ambayo walikuwa wanayatengeneza. Unaweza ukaona kama wakivuka hiki kigingi wanaenda kukutana na timu ambayo imefanya balaa zito. JKU ni wawakilishi wengine kutoka Tanzania visiwani, kwa maana ya visiwani Zanzibar. JKU walicheza na Pyramid ambao kimsingi mechi zao mbili zote zinachezwa Misri, kwa sababu ya ambazo zilizungumzwa hapo nyuma kwamba wameshindwa kucheza uwanja wao nyumbani, na hivyo wamepata vitu ambavyo vitaweza kuwasupport wakapiga mechi zote mbili ugenini. Jana wamepoteza idadi ya magoli 6-0 dhidi ya Pyramid. Pyramid ambayo watarudiana weekend hiyo ambayo inakuja. Wakishapata matokeo ya jumla tayari Pyramid anakuwa amequalify kuelekea katika hatua inayofuata, na Azam akiqualify kuelekea katika hatua inayofuata anakutana uso kwa uso na Pyramid, na hata misimu huko nyuma kombe la shirikisho Azam walishawahi kukutana na Pyramid na akatolewa, lakini this time mwanao tunaona ni Pyramid ambayo imeimarika zaidi. Ina Fiston Mayele ambaye top scorer mpaka hivi sasa kwenye ligi yao, lakini hata jana amepachika ndani ya magoli 6, alifunga dakika 8 tu akaingia kambani. Kwa Azam wanapaswa kubadilika sana, mpinzani ambao wanaenda kukutana nao kama kweli wanahitaji safari yao ya kuelekea hatua ya makundi, wana kazi kubwa sana ya kufanya. Bruno Ferry pamoja na Yusuf Dabo kuhakikisha Azam FC wamekuwa compact sana eneo lao la kiulinzi, yani Kibangala pamoja na Fuentes Mendoza, kuna namna fulani ambavyo wanakuwa hawana uelewano vizuri baina ya kuja kuziba maeneo ya pembeni ambao kimsingi anasafiri Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda katika namba 2 na namba 3, mafullback hawa wanaoenda kuongeza maji ni idadi kubwa ya eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Azam wanapaswa kuwa na eneo ambalo litakuwa liko compact sana katika eneo la nyuma. Coastal Union Angola wamepoteza magoli 3-0 dhidi ya FC Bravo. Nafikiri Coastal Union mchezo waliumudu dakika ya kwanza mpaka ya 15, kuna kitu ambacho tulikuwa tunakihisi pengine watakiofa kwenye mchezo huo, lakini haikuwa bahati kwao. Nafikiri walimuogopa mpinzani badala ya kumheshimu. So wana kazi kubwa sana ya kurudi katika uwanja wa nyumbani, kwa maana hapa Tanzania wao wakiwa kama wenyeji, kuweza kufunga magoli 4 ni kitu ambacho kinawezekana, lakini kwa jinsi ambavyo ilikuwa anacheza Bravo na magoli ambao wameyapata na uwezekano wa Coastal Union kuwazuia Bravo wasipate goli la ugenini, pia hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo nafikiri mpaka hivi sasa timu zetu kuna kiasi fulani ambavyo zimeonyesha ushindani wa hali ya juu, pamoja na kuwa Coastal Union wamepoteza, lakini hii ndo inaanza kuanza kuingia katika michuano hii ya Afrika. So far walicheza vizuri dakika 15 za mwanzo, lakini mwishoni wakawa kama wame lose concentration. Nafikiri David Auma ana kazi ya kufanya kuja kuhakikisha pengine ana level scoreboard kabla ya kuangalia namna gani ambavyo anaweza akaqualify kuelekea katika hatua inayofuata.